Karibu tena kwenye Simulizi Plus, moja kati ya channel ambayo inakuletea simulizi zenye mafunzo mbalimbali kuhusu maisha, mahusiano na kila kitu ambacho tunapitia kwenye maisha yetu ya kila siku. Basi ni kusii tu, kama kwa mara ya kwanza umetembelea chaneli hii, ni kuombe bonyeza neno subscribe, lakini usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo chini, si ndio eh? Naamini umefanya hivyo. Basi Mungu akubariki sana kwenye hilo. Nikukaribishe, na hii ni sehemu ya 8 ya simulizi hii ya Waridi Jeusi ambayo imeandikwa na mtunzi ambaye anafahamika kwa jina la Ashura Poroto. Anaipatikana kwa nambari ya simu ya 0688 98 64 81 na imesimuliwa kwako na mimi D CLEFF Golden Voice. Ninaipatikana kwa nambari ya simu ya 0712 96 79 13. Karibu tuendelee pale tulipoishia kwenye simulizi hii. Kimu akaondosha gari bila kumkohoa Nana. Muda huo Nana alikuwa akizituma zile picha kwenye namba fulani. Majira ya usiku, Nana akiwa nyumbani kwao alikuwa ametulia chumbani kwake akinywa juice. Na yes mom, hujalala tu binti yangu? Sijisikii kulala mama. Kuna nini mwanangu? Hamna kitu mama. Bado unaniongopea mwanangu? Nakujua vizuri sana. Hamna, wasiwasi wako tu mama, nenda ukalale. Na mwanangu. Mama, stop this. Sijisikii kuongea na mtu. Ipo siku utagundua kuna watu wenye thamani zaidi ya huyo Gibson. Unatakiwa kuwa makini sana binti yangu. Acha kung'ang'ania nyanya zilizoanguka na kuoza, ukasahau ulizobeba kwenye kapu. Mama. Mama hakutaka kuongeza neno. Alifungua mlango na kuondoka zake. Wala hakuna anayempenda humu ndani. Mimi simpendi Gibson, lakini sitaruhusu apatie wengine maumivu alionipatia mimi. Akachukua simu yake na kuanza kuangalia picha. Zilikuwa ni picha za siku ya birthday yake. Wakati akizitazama zile picha, macho yake yakaganda kwenye picha iliyomuonyesha Salim akiimba. Thank you. Uliufanya usiku wangu kuwa kipekee sana Salim. Salim, I'm sorry. I'm just saying this to myself. Sijui nikwambie nini Salim, lakini kila ninapokutana na wewe nakuwa na hasira sana. Nahisi udhaifu. Najitahidi usione udhaifu wangu. Nataka nikuonyeshe namna nilivyo jasiri na ni mkali ili uniogope. Lakini uogopi. Moyo wangu unahisi huenda ukawa tiba maumivu yanayoupa sononeko. Lakini how? You are so stubborn. Alijisemea Nana. Ah, kwa nini naongea hivi? Hivi haka kajitu kanawezaje kunipa furaha? Lakini hebu subiri. Kwa nini aligombana na Gibson? Ni kwa sababu ya Pam au kuna jingine? Lazima nijue. Aliwaza Nana na kupiga simu upande wa pili. Umeshamtumia? Ah, bado Nana, ndio namalizia kuziedit hapa. Basi sikia, usitume kwanza mpaka nitakapokuambia. Haina noma. Simu ikakata. Ila vipi kama kuna kitu kinaendelea kati yake na Pam? God. Sijui nitajisikiaje. Anyway, Nana, wewe ni jasiri, una pesa, mzuri, mwanaume kama yule asikushughulishe kabisa. Alijisemea Nana baada ya kujikuta akianza kumwaza Salim. Ilikuwa ni siku ya Jumatano. Nana akiwa ofisini na Rehema, maisha yanakwenda kwa kasi sana. Nana, hivi wewe kumwaza Salim kiasi hicho? Aliongea Rehema, sekretari wake. Sijui Rei. Sielewi imekuwaje. You just what? Ray, usiniulize maswali kama unanifanyia interview. I'm your boss. I know. Bado ni rafiki yangu na najua huwezi kunifukuza kazi kwa kukuuliza hivi. Well, wewe ndio mtu pekee unayenijua. Kwa sababu umevaa gamba la chui Nana, lakini kiundani wewe ni sungura unayeogopa kufugwa. Nana akamtizama Rehema na kumeza mate. About Salim, tell me.
Aliongea Rehema. Salim, oh yeah. The first nilimwona gym, alikuwa akifundisha, alinivutia sana, lakini si unajua kuwa sijipendekezi. So nilisubiri labda atakuja kunisalimia na kuwa rafiki, lakini haikutokea. Pale gym trainers wote wamenizoea kasoro Salim tu. Macho yake ni kama hayaoni uwepo wangu. Nilijaribu sana kumfuatilia, lakini nilihisi kujua tu kuwa hana kazi. Anaishi maisha duni, lakini ana ujuzi wa kompyuta, na ndio maana ukatangaza ile nafasi moja ya kazi. Yeah, niliwaambia wenzake pale gym, nikajua atamwambia tu kuhusu hiyo kazi. Thanks God. Alikuja na akafaulu interview. Nana akashusha pumzi. Lakini tangu nimemwajiri mwezi wa 5 sasa, hajawahi kunionyesha chochote, na kule gym ananipita tu. Ndio maana ukamfukuza kazi. Come on Nana. Ulichokifanya sio kitu kizuri kabisa. Umesema mwenyewe alikuwa akiishi maisha duni sasa. I know, but kwa nini unanilaumu mimi tu? Hivi yeye hapasi kuona kama unamjali? Kwa nini macho yake hayanitazami kama mwanamke anayepasa kuwa na mwanaume mkarimu kama yeye? Labda macho yake anatamani kumuona mwanamke mkarimu kama alivyo yeye. Nana, mtu yote akikutizama hawezi kukuweka kwenye kundi la ukarimu. You have to change. I know, subiri kidogo. Akapokea simu iliyokuwa ikiita. Tukutane saa 2 Gibson, usinipangie ratiba. Baadaye akakata simu. Rema akamtizama kisha akazungumza. Una uhakika kwamba unataka kuwa na Salim? Yes, kwa nini? Stop wasting your time for your ex. Achana kabisa na Gibson. Hapana. Nafanya hivi ni kwa sababu ya Salim. Rema aliishia kutingisha kichwa. Mida ya saa 2 usiku Nana alikuwa na Gibson mgawani. Hujaacha kupenda nyama tu? Na achaje kwa mfano? Aliongea Nana akijisosomoa na nyama choma ya mbuzi. Nilimisi sana maisha ya uswazi kidogo. Aliongea Gibson huku akijichekesha. Pam, unajua kama tupote hapa? Ah, Nana. Nitaanzaje kumwambia Pam kama anakuja kuonana na wewe? Naona mapenzi yenu siku hizi yamejaa siri eh? Nana akacheka kwa kumkebei. Hakuna mapenzi yasiyo na siri Nana. Oh, kama ulijua hilo ni kawaida yenu. Sasa mbona alipokuja kwenye birthday yangu alikasirika sana? Sikutaka kuletea matatizo. Namjua vizuri sana Pamela. Oh, kwa hiyo ulikuwa unahofia kuhusu mimi, sio yeye tena. Yeah. Sasa kama ulikuwa unanihofia mimi, kwa nini ulipigana na Salim? Oh, kumbe anaitwa Salim. Anaishi wapi? Na nani yako? Kwa nini siku ile alikuwepo pale? Gibson alipaniki ghafla. Tuliza mizuka baba. Niambie kwanza nini kinaendelea, then nitakupa details zake zote. Okay. Pamela anataka mwajiri. Amegundua hana kazi. Lakini najua kutakuwa kuna kitu kinaendelea kati yao. Ila ananiambia tu kuwa ni best IT. Siamini. Wow, then leave it to me. Nana kainuka. Sasa unakwenda wapi? Si umesema utanipa details zake? Kamuulize mkeo. Akaondoka na kumwacha Gibson akiwa na bumbuazi. Akiwa njiani kwenye gari, Nana alitoa simu yake na kumpigia Rehema. Ray, huwezi amini nitakachokwambia. Pam ipo kwenye ugomvi mkubwa na Gibson kisa Salim. Nini? Sasa itakuwaje na party na camp inaanza next month? Kutakuwa na show kabambe, sipati picha nitakapowaona wakipishana kama visiki. Kwa hiyo una mpango gani sasa? Utaacha Pam amchukue Salim au unaenda kufanya kitu? Hey miss, I don't know. Huu sio muda wake. Make a decision. I'm just confused. Naam. Huo ndio mwisho wa simulizi hii kwenye sehemu ya 8. Je, nini kitafata kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya Waridi Jeusi kwenye sehemu ya 9? Tulia hapo hapo kwenye chaneli yetu ya Simulizi Plus ili uweze kujifunza kitu kupitia simulizi hii. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Ashura Poroto na imesimuliwa kwako na mimi D CLEFF Golden Voice. Asante.